Naam, fungua nami katika kitabu cha Marko. Fungua nami katika kitabu cha Marko sura yake ni ya 11, mstari wake tuanzie mstari wa 22, 23 na 24. Naam, 22, 23 and verse 24 of Mark chapter 11. Biblia yangu inasema hivi katika kitabu hiki kwamba Yesu akawaambia, mwaminini Mungu. Nawaambieni kweli, mtu akiwaambia mlima huu, ng'ooka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Naam, acha tufike tu pale mpendwa msikilizaji, unaweza ukaendelea ama mstari wa 24 labda nikigusia. Kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, amini kwamba ama aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Na nilikuwa nahisi tu kuhusiana na swala hili, labda kwenye kifungu hiki, unapotafakari kuhusiana na kifungu hiki upate kutambua, je, ni vipi ambavyo basi utafika mahali wakati unapoomba? Maana wakati mwingi watu wengi wanaomba, lakini kwa nini basi utapata kwamba watu hao wengi hawajapata majibu, ili hali tunamwomba Mungu ambaye hana dustbin ya maombi. Tunamwomba Mungu ambaye anajibu maombi. Tunamwomba Mungu ambaye anatupenda. Tunamwomba Mungu ambaye alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo akatufilia pale msalabani. Lakini kwa nini basi tufika mahali twaomba maombi yenyewe haijibiwi? Of course kuna sababu nyingi. Kuna sababu nyingi of course. Of course inaweza kuwa ni dhambi. Inaweza kuwa tunaomba amiss, tunakosa kuomba vinavyofaa, hatuombi kulingana na maandiko sawa. Lakini sitaki kwenda kule. Lakini kuna jambo moja ambalo nataka tupate kujifunza, jinsi ya kuomba. Unajua, ushaifika mahali ukaona kitu, unaona gari nzuri, umeona nyumba nzuri, umeona mtu wameoana wanaishi kwa familia yake, hiyo ndoa iko nzuri, umeona mtu amepata watoto, mtoto mzuri, yani unaona, umeona kitu kizuri tu yani, Mtu ana kazi nzuri na mmesoma same, kwa hivyo unatamani pia nawe ufike level ya kwake. Kwa hivyo umeona kitu kizuri ambacho unakitamani. Kwa hivyo of course hatua ya kwanza katika maisha ya binadamu, mimi na wewe, watu ambao tuko we are very normal, ni kwamba unafika mahali unatamani, sema hey, Mungu, naomba siku moja unibariki na ndoa nzuri kama ya so and so, naomba siku moja unibariki na gari nzuri kama la so and so. Unaona, ni ombi lako, si kwamba unataka ya yule, si kwamba una tamaa. Mbona ni kitu kizuri, kama ni nzuri hata unaweza kumwambia. Unajua kuna wakati mmoja nakumbuka kuna mtu mmoja, colleague wangu mmoja hapa, wacha nisitaje jina. Wakati mmoja alitokea kule, vaa shati fulani, akaniambia, hey Mandala, hiyo shati ni nzuri sana, hata mimi nitatafuta kama hiyo. Na kweli haikuisha mwezi akawa amepata kama hiyo. Yaani huyo si kuchukulia kwamba ni wivu. Alisema tu kiroho safi, na unajua kwa wachana yule wa kuongelea kando. Akaniambia Mandala, hiyo shati imetokelezea, iko sawa, nitatafuta kama hiyo. Ulinunua wapi? Ulinunua how much? Hivyo hivyo tukaongea. Mtu kama huyo clean heart, ameiona, anaona ni nzuri na akatamani na akaniambia kiroho safi. Mtu kama huyo hana kinyongo, ako sawa. Of course kuna wale wengine ambao wanafika mahali kinajisikia tu, wale wa kuongea chini chini, siongee kuhusu watu kama hao. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo hufanyika katika maisha ya mwanadamu ni kwamba unapoona kitu kizuri, kuna uwezekano ukafika mahali unasikia kutamani hicho kitu. Unaona hii, ningepata hii, ningepata hii, ingekuwa vema sana. Kwa hivyo unakitamani kwanza. Then after kitamani hicho kitu, unapata kwamba hatua ya pili baada ya kukitamani, unafika mahali una jambo ambalo unastahili kufanya kimaandiko kwamba after kutamani, what normally happens then inakuwa kama prayer item. You need to pray for it. Hata mtu ukiota ndoto kwamba utakuwa nabii, kwamba utakuwa mfanyabiashara kimataifa, kwamba utakuwa sijui whatever, jambo la kwanza ni kule umetamani hicho kitu basi, then unakiombea. You need to pray for it. Licha kwamba ulikiota ulifanya nini, kama ni kibaya of course unakemea, kama ni kitu kizuri you claim it. Kwa hivyo unakiclaim. Na baada pale ukimalizia hilo basi umeota, ndio hiyo umeenda kuiombea. Then jambo litakalofuata baada ya kuiombea, mpendwa msikilizaji, ni kwamba there is a time unahitaji, unafika stage nyingine ya maombi ya Unajua kukuombea, acha nikupe mfano vizuri ndio upate kuelewa. Kukiombea, unaenda mbele zake Mungu, unamwambia Mungu, of course nashukuru nimeona kitu fulani na natamani, naomba Mungu fungue njia niweze kukipata, na chochote ambacho kinaweza nizuia kukipata kulingana na mapenzi yako Mungu nakemea. Maana kuna yule ambaye aliomba majibu yakaja akazuiliwa. Kwa hivyo unaomba kwa Mungu. Then stage, ukishaomba hivyo unapata kwamba bado akijakuja, kuna stage ya tatu ya maombi. Stages za maombi ili upate breakthrough ya hayo maombi yako. Stage ya tatu sasa ni kuanza kuongelesha hicho kitu. Yafaa tuelewe, tupate kujua. Maana unapoangalia kwenye maandiko, acha turudi pale ndipo unapata kunielewa vizuri. Unapofika pale kwenye maandiko, Biblia inasema kwamba katika mstari wake wa 23, soma nami kwamba nawaambieni kweli, mtu akiuambia, si ati akiambia Mungu, akiuambia. Kwa hivyo umeanza stage ya kwanza ya kudesire, stage ya pili ya kuombea kwamba kwa Mungu naomba Mungu hivi na hivi, alafu stage ya tatu kuongelesha, either kama ni hali ama kitu. Maybe umetamani sana watu wako waokoke. Maybe umetamani sana ujenge nyumba. Maybe umetamani sana upate breakthrough ya fedha. Maybe umetamani sana upate kazi. Maybe umetamani sana mrudiane na mume wako ama mke wako. Kwa hivyo unafika wakati sasa si kuomba tu kwa Mungu, umeomba, of course unaanza na Mungu, lakini sasa inafika wakati ambapo unahitaji kunenea hicho kitu. Unakiambia wewe, wewe mlima, yani wewe ndoa, wewe fedha, unaongelesha pesa. Ndiposa ukiangalia mara nyingi tunapoanza mwezi, mara nyingi nafanya habit, either tarehe ya mwisho ya mwezi unaokwisha ama tarehe ya kwanza ya mwezi. Huwa napenda mara nyingi hafai kuwa tarehe ya mwisho tukimalizia ndio tuanze mwezi mpya, lakini depending inaweza ikafika tarehe ya mwisho na wakati huo siku hewani. Kwa hivyo basi inabidi the following day. Huwa nahisi jambo ambalo nimejifunza over time kwamba ni vema nipate kuongelesha mwezi unaofuata. Kwa hivyo I command what I want in the month that is coming. Kwa hivyo basi unafika kama tarehe 30 ama 31, una command mwezi unaofuata, unaongelesha mwezi. Huu mwezi una masikio. Gari lina masikio, liongeleshe. Pesa zina masikio, ziongeleshe. Maana kuna pahali Biblia inaongea kuhusu watu ambao wanakosa kufuata njia fulani, pesa zao zinamea mabawa, zinatoroka. Zinamea mabawa, zinatoroka. Ni maandiko. Kwa hivyo anyway, wacha tusiende kule, it's a topic for another day. Lakini jambo la kujifunza pale ni kwamba ongelesha hali yako. Kuna hatua zingine, lakini niruhusu nifike tu pale kwamba inafika wakati ambapo unastahili kuongelesha hali yako. Labda unanisikiliza, sijui kuna mambo kadha wa kadha ambayo yamekusonga. Yafaa ufike mahali uongeleshe hali ambayo inakukumba na Mungu atakuja kuibadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi ambalo lakukumba, lakini naamini kuwa kuna Mungu aliye mbinguni. Unapoliongelesha, unapoongelesha hali hiyo, unapoongelesha kitu hicho, kuna wakati inabidi unaiambia locate me, money locate me. Kama ni pesa ambazo kusumbua, umeanza, of course umeanza na hizo stage, umetamani fika mahali, umeomba kwa Mungu, umemwambia Mungu, umehisi amani ndani mwako, unajua kwamba yes, this is the right thing, I need to have it now, this is the time. Then nini nakizuia kuja? Kiongeleshe, talk to it. Mtu mmoja akasema, don't tell God how big your problem is, talk to your problem, tell it how big your God is, na mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo kusumbua, usitie shaka. Kisha mtengeneza mambo na Mungu, umeomba, umepata, una amani, talk to it, breakthrough ni yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati mwingi tumekosa kupata, maana hatufuati hatua ambazo yafaa tuzifuate katika maombi ili tupate majibu ya maombi yetu. Baba, tunasema ni asante asubuhi ya leo, twalihimidi na kulitukuza jina lako. Tuomba kwamba Bwana tuongoze katika njia zetu, tuwezeshe Bwana, tuonekanie Mfalme, maana pasipo hatuwezi lolote. Asante kwa neno hili Bwana Mungu, nakushukuru maana hali hii ambayo imekuwa ikitusonga Bwana unatupigania. Umesema vita si vyetu bali ni vyako, tupiganie. Na hali ya ukosefu wa fedha, pesa na zinenea popote pale zilipo, pesa ambazo zimekusudiwa kuwa zangu, pesa ambazo zimekusudiwa kuwa za huyu msikilizaji Baba, nazinenea kwamba zipate kulocate msikilizaji popote pale alipo, zipate kututafuta hizo opportunities ambazo Mungu zimewekwa kwa ajili yetu. May those opportunities locate us in Jesus name. That husband, that wife ambaye amekusudiwa kwa ajili ya huyu mpendwa, God, may there be a divine connection, wapatane kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye Baba ana magonjwa, na nenea huu ugonjwa, mwili huu ni hekalu la Mungu, na wewe ugonjwa na kunenea, tokomea mbali kwa jina la Yesu Kristo. That is not Your position. Tunakukemea ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwili huu ni hekalu la Bwana. Tunakushukuru magonjwa ambayo yamekithiri katika taifa letu, corona, sijui high blood pressure, cancer, ninazinenea na kunenea wewe corona, na kunenea wewe cancer, na kunenea wewe high blood pressure, na kunenea wewe magonjwa ya ajabu ajabu, HIV, ninakukemea, ninakukausha sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Tunawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana wewe ni mwema. Maajali, mamikosi za kila aina ninazikataa. That is not our portion. Umwagikaji wa damu isiyo na hatia, Mungu tunakataa. That is not our portion in Jesus name. Tukinena kwamba Bwana twakushukuru maana unatupa breakthrough katika hali zote, maana wewe ni Mungu mkuu, mweza wa yote, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Asante Yesu, maana unastahili. Mwanzo na mwisho ni wewe, hakuna mwingine. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Kwa wale ambao wanasikiliza, hakikisha kwamba umeenda pale kwenye YouTube subscribe, na kwa wale ambao basi wananitizama pale labda ukusikiliza ama ungependa kujiunga kwenye YouTube pale, enda pale tafuta kwenye YouTube, tafuta Himizo la Jumapili ya leo, Victor Mandala, alafu make sure ukipata pale subscribe ili tuweze kuenenda kwa pamoja. Kwa hiyo make sure umesubscribe ili tupate kuenenda kwa pamoja zaidi. Kwa hivyo unatafuta tu Himizo Victor Mandala, una subscribe, una share link hiyo, unapata jumbe zingine pale nyingi, uzidi kujitia moyo na una subscribe, alafu mambo inakuwa ni shwari. Mungu akutende wema katika yote. Mungu ni mwaminifu. Tuzidi kuomba na atatenda. Shalom. God bless you. Shalom. God bless you. Subscribe.